Bwana Yesu asifiwe sana, watakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Karibuni nyote, ninawakaribisha katika kipindi hiki kizuri na muhimu sana kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda mwaka huu 2024. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Peter Karim, ni mchungaji wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Niko na Mchungaji David Mbaga, ni mchungaji msaidizi, lakini pia nipo na mke wangu Neema Peter, lakini pia tupo na mke wa Mchungaji Mbaga, nadhani mmemuona hapo. Tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu ametenda mwaka huu 2024 kwa kupitia kanisa lake, Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Tuanze na neno la Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 75 ule mstari wa kwanza imeandikwa: E Mungu, twakushukuru, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu, watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Yako matendo Mungu ambayo ameyatenda kwetu, matendo makubwa sana kwa mwaka huu 2024. Hivyo tumeona tuje mbele zenu watakatifu wa Mungu wote mlioko hapa Tanzania, mlioko kule Kenya, mlioko kule Marekani, mlioko kule Ujerumani, mlioko kule Uganda, Kongo, mlioko kule Canada, mlioko kule Katari, Saudi Arabia, mlioko kule South Africa, mlioko nchi yoyote. Tumeona tuje kwenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu, lakini pia tukutie moyo. Safari hii ya kuelekea mbinguni si nyepesi, na vita vikubwa na vita vizito, lakini Yesu Kristo anatushindia vita vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mwaka huu 2024. Mungu ametupa neema ya kuvuka mwaka kuingia 2025 kwa namna ya rohoni. Mungu ameshatuvusha, hivyo tumeona ni vyema nasi pia tumtukuze Mungu kwa ajili yenu. Ninajua Mungu amewavusha kwa namna moja au nyingine kwa kupitia Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Yako mambo ambayo Mungu ameyafunua, adui aliyaficha kwa kupitia neno la Mungu, lakini Mungu ametupa neema ya kusimama katika kweli yake. Hivyo tunamtukuza Mungu kwa hatua ambayo Mungu amekupa pale ambapo Mungu amekuvusha. Hivyo tunamtukuza Mungu kwa ajili yako. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mtakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Pale ambapo unapitia changamoto, unapitia majaribu mbalimbali, usiogope, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nasi, naye anasema atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, hatatupungukia wala hatotuacha. Hii ni vita kubwa sana kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kukutia moyo. Mungu azidi kukubariki sana. Ninawapenda wote. Haleluya. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji David Mbaga. Karibu shujaa wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ambavyo tumetambulishwa, ni Mchungaji David Mbaga, ni mchungaji msaidizi wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo.
Amen, amen. Amen.
Nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya watakatifu wote wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo ambao tumeshirikiana nao pamoja ndani ya kanisa, mnaotufuatilia sehemu mbalimbali. Hakika tumemwona Mungu kwa jinsi ya ajabu, kwa sababu hata pale ambapo kuliinuka vita, kuliinuka mapambano, lakini sote tulisimama tukatiana moyo, tukapeana ujasiri wa kusonga mbele. Yamkini ingewezekana tungeyumba, tungeona mashaka, lakini tunashukuru kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nasi mwaka 2024.
Tumeona Mungu akitenda mambo makuu, tumeona Mungu akitenda mambo makubwa, tumeona Mungu akiwafungua watu mbalimbali, tumeona watu wakibadilishwa tabia mbalimbali, tumeona watu wengi wakimjua Mungu yule wa kweli ambaye tunamhubiri.
Amen. Amen.
Zipo changamoto ambazo tulipitia ambazo yamkini tungeweza kusema tumeshindwa, lakini bado tumeweza kusimama imara. Kanisa limeweza kusimama imara, mchungaji kiongozi ameweza kusimama imara na kanisa limesonga mbele. Wakati mwingine nilikuwa nikiona ugumu kwa sababu ndivyo ambavyo nilikuwa nimetoka kuchaguliwa, halafu nachaguliwa kuwa niwe msaidizi. Zile changamoto wakati mwingine niliziona ngumu, lakini alinitia ujasiri, alinipa nguvu, akaniambia nisonge mbele kwa sababu ya neno la Mungu, nisiogope kulihubiri neno la Mungu. Ninamtukuza Mungu kwa sababu watu wengi wamefunguliwa kupitia neno linalohubiriwa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Tunaona wengi wakiendelea kupiga simu, wengi wakiendelea kutafuta kwa ajili ya kuijua ile kweli ya Kristo Yesu. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Hatuwezi kutamka mmoja mmoja. Tunakushukuru wewe ambaye ulitutia moyo, tunakushukuru wewe ambaye ulituombea, tunakushukuru hata wewe ambaye wakati wote ulikuwa faraja kwetu, ulisimama ukasimama kwa ajili ya Mungu, nasi tukasimama sote imara tukilitukuza jina lake Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwatia nguvu, Mungu azidi kuwavika uweza wake, Mungu aendelee kuwatumia katika viwango mbalimbali tunapoingia. Tumeshaingia katika roho mwaka 2025.
Amen.
Tumuombe Mungu azidi kutujaza nguvu, Roho yake Mtakatifu azidi kututumia, tuzidi kuliombea kanisa, tuzidi kusimama imara, kanisa liendelee kujengwa na watu wote wakakombolewe katika huu ulimwengu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Haleluya. Kama ambavyo umemsikia Mchungaji David Mbaga ni shujaa wa Bwana, ninamtukuza Mungu kwa ajili yake sana. Haleluya. Basi nitoe nafasi hii pia kwa ajili ya mke wangu naye aweze kusema machache. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Kanisa Takatifu la Yesu Kristo kwa matendo yake makuu aliyotutendea mwaka 2024. Japo vita iliinuka, lakini Bwana akatushindia. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa wamama watakatifu la Yesu Kristo kwa upendo na kwa umoja uliosimama kwa maombi ili kuimarisha kanisa likapata kusimama. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yao, kwa umoja, upendo, furaha. Tunamtumikia Mungu kwa pamoja, kwa amani. Pia niwatie moyo, vita ni vikubwa, lakini tusichoke kusimama kuomba, kuwaombea watakatifu wa Mungu, kuwaombea wachungaji, kuwaombea viongozi mbalimbali katika Kanisa Takatifu la Yesu Kristo.
Amen.
Tusonge mbele, tusirudi nyuma. Adui asiweze kupata nafasi. Ni kusimama pia tusonge mbele kwa ajili ya kuwaombea vijana wa kike na wa kiume katika Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Tuwatie moyo ambao wale hawajaoa na kuolewa. Mwaka 2025 Bwana akatende mambo makubwa juu yao. Asiyepata mke akapate mke, asiyepata mume akapate mume.
Hallelujah.
Amen.
Pia tusiache kuwaombea wachungaji, pia tusiache kuziombea ndoa zetu, pia tusichoke kuwaombea watoto wetu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Huyo ni mama mke wangu Neema Peter. Nikutie moyo mtakatifu wa Mungu, si kazi nyepesi kufikia hatua unamwona mke wangu amebadilika. Mke wangu alikuwa anajipamba sana, rasta, mawigi, eleni, alikuwa na eleni mpaka za gold, lakini Mungu unamuona alivyomfinyanga. Hivyo hata wewe unayetusikiliza ambaye ni mke wa mchungaji, unajipamba, unavaa eleni, unavaa cheni, unavaa bangili, mawigi, rasta. Nikwambie tu mtumishi wa Mungu, ni wakati wa kubadilika, kwa sababu Yesu anarudi.
Hivyo hakuna mtu anayejipamba atakayeingia mbinguni, kwa sababu upo kinyume na neno la Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kusikiliza haya. Ni upendo wa Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimpe nafasi pia mke wa mchungaji David Mbaga, naye aweze kutoa machache kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwako wewe mtakatifu wa Mungu uliopo Tanzania, uliopo nje ya Tanzania, Mungu amekubariki kuyasikia maneno haya ya uzima, basi usikie mawili matatu kutoka kwake. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kama nilivyotambulishwa, mimi ni mke wa mchungaji David Mbaga. Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu wanawake wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo, naomba tuwe na ushirikiano, tuwe na umoja, tupendane. Na Mungu azidi kutubariki kwa sababu sisi tukiwa na umoja, hata wanawake wanaotuangalia wako nje za nchi huko watatusifu, ambao wako ndani ya Tanzania watatusifu. Lakini sisi tusipopendana, wanawake wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo, hata watakaotuangalia kwenye mitandao wataona ni kazi bure. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana pia kwa kuvaa haya mavazi. Haya mavazi mtu akikuona ataona kwamba anavaa mavazi gani, lakini kwangu mimi ninamshukuru sana Mungu kwa kuvaa mavazi kama haya na kufunga kitambaa. Ninamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo wanawake, ninaomba mjistiri. Wanawake wote wa Tanzania, wa nje, mjistiri, hasa sana wake za wachungaji ambao mnatuangalia jioni hii na saa kama hii. Usijitie moyo kwamba mimi ni mke wa mchungaji navaa vyovyote, lakini Mungu anakataza mwanamke kuvaa vimini, anakataza mwanamke kuvaa suruali, neno linasema. Kwa hiyo ninawasihi sana wanawake wenzangu, msivae nguo zimpasazo kuvaa mwanaume, na wala msipake makeup, wala msivae mahereni wala mawivini. Tuangalieni wanawake wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, na tuzidi sana kuombeana wanawake, tuzidi kutiana moyo, tuzidi kuombeana kwenye ndoa zetu, watoto wetu, vijana wetu, tuwaombee sana wabadilike.
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Basi ni wakati mzuri nikutakie wewe mtakatifu wa Mungu uliyepo mahali popote, neema ya Bwana na Mwokozi Yesu Kristo izidi kuwa pamoja nawe. Usiache kufuatilia na kusubscribe Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Tumesimama kumuhubiri Yesu Kristo wa kweli. Hatupo kwa ajili ya faida ya kupata fedha, kupata mali. Hatupo kwa ajili ya jambo hilo. Haleluya.
Amen.
Tupo kwa ajili ya kumuhubiri Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema wazi, mwanamke na ajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Yako mavazi ya kujistiri kwa mwanamke. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 5, je, inampasa mwanamke kusali pasipo kufunika kichwa? Sasa haya yote yameandikwa ndani ya Biblia, lakini watumishi wa Mungu hawanashindwa kuyahubiri katika kweli, kwa sababu watakosa fedha, watakosa mali, watakosa waumini. Kwa nini? Kwa sababu waumini wengi hawataki kuambiwa ukweli. Ndio maana neno la Mungu linasema hubirini maneno yadanganyayo. Haleluya! Sasa sisi hatuhubiri maneno yadanganyayo, tunakuhubiria kweli ya neno la Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana tumekuja kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe uliyebadilika ukaacha rasta, ukaacha lipstick, ukaacha mawigi, ukaacha tabia zile ambazo ulikuwa na chuki, unashindwa kusamehe, unashindwa kutembea sawasawa na neno la Mungu. Tumekuja kukutia moyo. Mungu azidi kukubariki. Simama na neno la Mungu. Yesu anarudi. Muda umekwisha. Yesu kila siku analeta jumbe zake kwamba jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni.
Hivyo na wewe ujiandae, achana na hivyo vitu kwa kuwa vitakuzuia kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hivyo Mungu akubariki. Mwaka 2025 uwe mwaka wenye baraka, uwe mwaka wa neema, uwe ni mwaka wa kutembea na Mungu katika viwango vikubwa. Usikose ibada ya kukaribisha mwaka, ibada ya tarehe 1 kuanzia saa 2:30 asubuhi siku ya Jumatano tutakuwa live. Kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuzungumza siku ya tarehe 1 katika ibada hiyo ya mwaka mpya 2025. Nikukaribishe sana sana sana. Haleluya.
Amen.
Amen. Ninawasalimu watakatifu wa Mungu wote, ninawapenda sana.
Amen. Amen.
Mchungaji, una lolote labda unaweza ukazungumza?
Na mimi nizidi kumshukuru Mungu katika kila jambo. Kama ambavyo ameongea mke wangu, haikuwa kazi rahisi kumbadilisha, lakini neno la Mungu limembadilisha kama alivyowaambia, ameacha kila kitu. Nami ninazidi, Mungu awabariki kutoka kwenu na kuingia kwenu. Mungu azidi kuwatunza, Mungu azidi kuwainua katika viwango vyake vya kiroho. Muendelee kumtumikia katika uweza na nguvu zake. Amen.
Amen. Basi tuombe kwa ajili ya watakatifu hawa. Bwana Yesu, asante, tunakushukuru. Tuombe wote kwa ajili yao. Asante kwa neema yako na kwa upendo wako.
Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema na baraka zako. Asante kwa kuwa unapenda, asante kwa ajili ya kuona uweza wako.
Asante kwa ajili ya watakatifu wako hawa walioko sehemu mbalimbali ya Tanzania, nchi mbalimbali, nje ya nchi ya Tanzania.
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, endelea kuwatunza, endelea kuwapigania, endelea kuwatetea.
Tunaomba neema yako na baraka zako ziendelee kuwa pamoja nao Bwana katika mwaka wanaoingia 2025.
Neema yako Bwana ikazidi kuwa pamoja nasi, utukufu na wema wako vikithibitika, ukazidi kuwainua Bwana, ukazidi kufungua milango yao ya baraka, ukazidi kuwafundisha Roho Mtakatifu kutembea pamoja nao, utukufu na wema wako ukiendelea kuthibitika, neema yako iliyokuu ikazidi kuonekana kwa uweza wako na kwa nguvu zako Bwana, vikazidi kuwa pamoja nasi.
Neema yako na baraka zako Bwana zizidi kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo, kwa maana ni wewe unayestahili sifa, heshima na utukufu. Bwana, ninaomba zidi kuwaimarisha, adui asiwe na nafasi kwao, bali neema yako na baraka zako ziambatane pamoja nao na familia zao, kazi za mikono zao.
Sifa na heshima na utukufu na ukuu ukurudie wewe, wewe peke yako wastahili sifa zote.
Baba, ninaomba ulinzi kwa ajili ya kazi ya mikono yao katika jina la Yesu Kristo.
Tupe Bwana mioyo iliyo safi, tupe mioyo ya ibada, tukurudishie wewe utukufu wako, ukazidi kutuinua na kututetea na kutupigania katika jina lako Yesu Kristo.
Ninaomba Bwana zidi kuwaimarisha, zidi Bwana, zidi kuwapigania, zidi kuwatetea katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, sifa, heshima na utukufu Baba tunazirejesha kwako katika jina la Yesu Kristo.
Sifa, heshima na utukufu ni katika jina lako Yesu.
Amen.
Amen.
Amina, mbarikiwe sana.
Amen.
Amen.